Kiongozi, si katika chama chetu kuna sheria na sheria zinabidi zifuatwe.
Ndio.
Kama ameshindwa kumtoa mume wake kafara, kutokana naye mwenyewe yupo, basi tumtoe mwenyewe.
Oya, njurungu yule.
Dodo mwanangu, leo vipi tumejiokotea leo?
Sema nini? Ibingo yangu.
Shaanza sasa mambo yako. Mambo ndo tunakatanaga kila siku hapa.
Shaanza michongo sina.
Tulia hapa. Tunateka mali, tunaenda tunagawana pasi kwa pasi.
Basi poa fresh.
Sawa. Hamna kutumia silaha. Mwenyewe anavyoonekana ni kipofu.
Una uhakika?
Kwa ninavyomuona hiyo staili ya kipofu kabisa. Sema ngoja tumpime kwanza.
Okay. Ina maana uoni au?
Sioni.
Wewe uone unatuigizia. Mrudi nyuma kwanza.
Samahani. Sioni kitu.
Uone kitu si. Hizi ngapi?
Sioni kakaangu,
Au si? Sio natuigizia.
sina uwezo wa kuona.
Oh, teka maji bwana.
Oya, hebu tugee pochi.
Kwani nyinyi ni kina nani?
Hatujaja kutambulishana hapa, sawa?
Acha ngonjera basi.
Hapana,
Toa pochi hiyo. Afu bado mpya ujue mwanangu. Hauna kitu kingine?
Piga huko.
Hauna kitu kingine?
naombeni pochi yangu,
Umwambia tunataka tukupe hela sisi. Hauna kitu kingine?
sina kitu kingine.
Oya, time is money.
Let's go.
Basi poa. Pole dadangu, pole. Wamekuchukulia nini na nini?
Umechukua pochi yangu.
Wamekuchukulia pochi. Na nini kingine? Hao ndo vijana waliokosa maadili hapa mtaani kwetu. Sawa? Na hii ni mitihani tu. Sawa? Pole. Wamekuchukulia pochi tu. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hivi.
Na basi sawa. Njia ni hapa hii. Moja kwa moja unapita huko. Sawa? Sema angalia. Angalia kwa sababu mbele kidogo utatokea barabara kubwa, sawa? Kwa makini na magari.
Bodoza, mumeo yupo?
Abe dada. Hapana, hayupo.
Bodoza, ni muda gani sasa umefika hujamtoa mumeo kafara?
Dada, naomba mnipe muda. Ili swala linahitaji akili na utulivu.
Kwa nini? Wewe mwenyewe ulisema utanitoa mumeo kafara. Umeshindwa kuzaa mtoto tukamla nyama, umesema utanitoa mumeo. Sasa basi tunamhitaji mumeo nyama, tunahitaji nyama mume wako. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Mtalifanyia kazi hilo swala.
Lazima ulifanye.
Sawa dada.
Sio nitalifanyia, lazima ulifanye. Zingatia hilo.
Hapa nasikia hapa fresh mwanangu.
Hapo fresh.
Hapo fresh kabisa.
Sema nini? Sikia sasa.
Nielekeze.
Michongo ya jana nini ulizingatia wewe? Leo nazingatia mimi.
Sawa, unazingatia wewe. Acha nifungue mimi basi mwanangu. Au vipi?
Umeanza sesheni hizo mapema mwanangu.
Zesheni vipi sasa mwanangu? Hizo unajua ndo matatizo yako ujue usiniletee. Oa, sikiliza mwanangu. Tutakatana sasa hivi, tutakatana sasa.
Acha hivyo mwanangu. Oya.
Tulia mwanangu basi, mbona nataka kama hivyo? Mbona kuna papala mwanangu, unaogea nje? Tulia basi, mimi nafungua na kuzingatia.
Fresh, fresh. Fresh mwanangu.
Yaani matatizo yao ndo matatizo yako yani.
Ah, fresh.
Matambo mwanangu. Tulia basi mwanangu. Huyu mchumba nyana simu tu mwanangu. Hamna kitu. Sema nini sasa?
Sema
Sikia. Wewe mpelekeshe media. Mimi acha nibaki na tambo.
oya, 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 hii mizinguo ujue.
Umezinguo vipi sasa?
Oya, jana tumepiga michongo nini tambo umezingatia wewe. Alafu leo hii mwisho wa siku mimi nanegea pochi nimpelekee mama mtu afu nachukua tambo oya.
Au vipi?
Oya.
Jana oh, hujalewa mwanangu, jana hujalewa. Umevuta kaya vizuri lakini.
Oya mizinguo hiyo babu.
Au sio?
Oya mizinguo.
Au sio unanitazesheni sizo au vipi mwanetu? Wewe umekazia, umekaza. Tufanye nini? Tufanye ishi mwanangu. Alidi wewe kinda vitu vyote mpelekeshe meji na tambo paganisa li hapo, kila kitu kula wewe.
Freshi. Unasusa, susa. Kama ususa ndo nawapenda.
Oa mwanangu, nisaidie mwanangu.
Oya, oya, uko wapi?
Mimi ndo huyu hapa tofali mwanangu, ndo mimi.
Eh?
Ndo mimi.
Oya, inawezekana vipi?
Ndo hivyo mwanangu, mimi mwenyewe sielewi, sijui demu katufanyia mauzauza mwanangu ni da.
Oya.
Niambie mwanangu, niambie mwanangu.
Babu. Oya, muuni wangu.
Oa mwanangu, niokoe mwanangu, kiniacha hii cheche ujue mwanangu.
Eh.
Ujue mwanangu.
Oya, oya mwanangu mwenyewe sielewi, mimi mwenyewe mwanangu sielewi, yani mwenyewe sielewi mwanangu, hapa nipo nimevurugwa mwanangu akili mpaka nywele yani.
Asa umevurugwa nini mwanangu? Ndio uliosema tumkabe ule
Sasa mwanangu unapoleta complain kama hizo mwenyewe mwanangu sielewi ujue, so unaleta complain kivipi mwanangu? Mwenyewe sielewi mwanangu.
100% mwanangu, ule msista tukatufanyia haya mazingira mwanangu. Wewe fanya juu chini yani mwanangu unitoe yani.
Fresh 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 mwanangu, oya oya, sikia fresh mwanangu.
Sio kama nakuleta kompeni damu yangu, mimi nateseka naumia mwanangu.
Sikia, sikia mwanangu, tuliza complain basi.
Fanya unisaidie tu da. Sio nitulie mwanangu, nitulie. Nimefanya hivyo mwanangu da.
Okay, sawa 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 sawa. Sawa, mimi nakuelewa mwanangu, mimi nakuelewa ujue.
Baridi basi mwanangu, baridi fanya hivyo basi.
Sema nini vunga? Vunga mwanangu, mimi ngoja nikuzingatie mwanangu, mimi nakubeba.
Baridi basi mwanangu, baridi fanya hivyo.
Fresh, tutajua mbele ya safari kinaenda kutokea nini mwanangu. Wewe vunga, tulia hivyo hivyo.
Chap chap basi mwanangu, si unaelewa?
Haraka nini babu, tulia.
Oa mwanangu, taratibu mwanangu, sije kuniangusha.
Oya babu, oya nitakuacha mwanangu, nitakuacha. Nikuangushe vipi?
Mimi sina kupangilia tu mwanangu, wewe fanya hivyo. Wewe fanya hivyo.
Oya kimya kimya mwanangu, sasa usiropoke barabarani. Tulia, vunga mwanangu. Vunga kama hujui.
Niambie.
Fresh tu.
Naona umetulia.
Sina wasiwasi.
Vipi? Huyo jamaa yupo?
Hayupo, ametoka.
Hiyo mzuri hiyo. Yaani leo kamtelezo.
Sasa akija hapa kukuta humo ndani.
Hawezi kuja yule. Si unajua akitoka ndo ukaioni nini kama zake zile.
Bwana Adam.
Aha.
Mambo vipi bwana?
Bwana fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo yanakwenda.
Mungu namshukuru.
Habari za huko?
Salama mkuu wangu, za hapa.
Salama tu.
Mbona tuonane siku hizi mbili tatu hatujaonana ndugu yangu.
Mambo mengi. Ila nikasema leo ngoja niibuke kimya kimya, lakini bahati mbaya ndo namkuta shemeji kama hivyo anasema haupo.
Toka bwana kidogo, sio mishemishe mjini hapa.
Lakini na wewe utaji.
Umeniulizia?
Nakuulizia tu unafika.
Lakini wakati narudi bwana, kuna tukio moja la ajabu sana nimeliona ambalo sikulipenda kabisa katika macho yangu. Mke wangu,
Abena.
mdogo wangu Dia sasa hivi amekuwa na roho ya kinyama sana. Dia ana roho mbaya sana sasa hivi. Ana roho ya kishetani naona sasa hivi. Ni wakati narudi saa hizi nimemkuta Dina yule mwenzake yule, kichaa mwenzake anazurura zurura ovyo. Nimekuta na mkaba kipofu mchana kweupe.
Hadi vipofu.
Hadi vipofu, walemavu wa macho. Huo ni wizi wa ukubuu sana.
Bro, hilo swala ni baya sana. Alafu isitoshe yaani wanakosaje utu, wanakosaje kuwa na huruma hadi kipofu. Lakini nikwambie tu bro, siku zote kila unavyomfanyia ubaya mwenzio, basi jua ninakurudia na wewe. Sasa yatarudia, yatawakuta mazito, watakuja kujuta.
Naona mwisho wake atakuja kunikabamia shemeji yake.
Asisubutu mke wangu. Akijaribu tunamuingiza katika mikono ya sheria.
Lakini yule ni ndugu yako.
Hata kama ndugu yangu, uhalifu natakiwa uanze kuukemea nyumbani kwako kabla hujafika mtaani kwa mtoto wa mwenzako.
Sadakta kabisa.
Sijui umenielewa? Sasa yeye roho alikuwa nayo sasa hivi si roho nzuri tena. Kwa sababu hata ule uni sasa umeshakubua. Ule ni uhalifu. Na ipendezi katika jamii
Hatari sana.
Kabisa.
Lakini bado sitochoka. Nitamuita chini, nitamkalisha, nitazungumza naye. Kwa sababu mwanadamu bado ana sikio la kushiba kusikia yale ambayo anatakiwa kuelezwa na watu. Si ndio?
Ndiyo.
Sasa nitafanya hivyo. Nitaendelea kumrekebisha.
Sawa.
Anasema watu mwana mkunje angali mbichi. Sasa mimi sio kama mwanangu, mdogo wangu. Kwa hiyo kumkunja ilibidi amkunje wazazi wetu. Mimi nitamkunjua. Kama kukunjika kishindikana kivunjika, lakini nitamkunjua. Bado nina nafasi hiyo. Bwana Adam, ndugu yangu, acha nikapumzike kwa sababu nilitoka asubuhi sana. Sasa najisikia wengi la usingizi.
Basi hamna shida.
Kwa hiyo baadaye ndugu yangu.
Poa, na mimi natoka.
Nitakuja kijiweni pale.
Poa poa.
Mume wangu, mbona upo katika dimbwi la mawazo?
Kweli na mawazo, nafikiria vingi. Ni muda sasa umepita naishi na wewe kama mke na mume, lakini sioni dalili zozote za wewe kupata mtoto ama mimi kupata mtoto. Hichi kitu huwa kinanifikirisha sana na nakosa majibu. Sijajua tatizo ni nini, kwa sababu sikuoni ukitapika, sikuoni hata ukilamba ndimu, wala kuniagiza nilete masuala ya embe za uchachu uchachu, sioni. Na kubwa zaidi linaloniumiza mimi ni kuona rafiki zangu wote wana watoto zao na wana familia zao. Kwa nini mimi? Inaniuma sana.
Mume wangu, hata mimi pia natamani kuitwa mama kama wanawake wenzangu, lakini yote ni mipango ya Mungu.
Sawa, lakini jitihada zote nishafanya tayari, sioni matokeo yake, na kipindi huwa nakata tamaa sana na swala kama hili.
Mume wangu.
Msaada, nisaidieni. Msaada, nisaidieni. Msaada, nisaidieni. Msaada, nisaidieni.
Habari za saizi?
Safi, naomba msaada.
Hii hapa pesa.
Asante, asante kakaangu,
Asante pia kwa kushukuru dadangu.
asante.
Umenikumbuka?
Hapana.
Mimi ni yule kijana ambaye juzi nilikusaidia baada ya wale vijana kukukaba.
Aha, nimekukumbuka. Asante sana kwa msaada wako wa pili.
Asante sana. Mimi naitwa Muki. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Zuhura.
Unaitwa Zuhura. Basi sawa.
Asante kakaangu.
Asante nawe pia.
Sawa.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Umeamkaje?
Safi tu.
Samahani, nilikuwa nina mazungumzo nawe kidogo tu, nilikuwa naomba nikae hapa tuzungumze.
Karibu.
Sasa kuna jambo nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Ni mara ya pili sasa napita sehemu hii na kukuta umejilaza. Siku kwanza nilipita nilikuona unaamka hapa, na leo nimekuona tena unaamka sehemu hii. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe, kama utakuwa umeridhia juu yako. Nilikuwa napenda twende tukaishi na mimi pale nyumbani. Pale nyumbani ninapoishi kuna chumba kiko wazi, napenda ukaishi pale.
Hapana kakaangu. Asante.
Dada yangu, huwezi kuridhika katika mazingira kama haya ya kulala chini. Hapa chini kuna baridi, cha kwanza. Alafu kumbuka, wauni na mtoto wa kike wanaweza kuja hapa saa 7 usiku wakakubaka. Kwa nini usiende pale nyumbani kwangu ukakaa? Kuna chumba kiko wazi kabisa, utaishi pale. Naomba nikunusuru katika hali kama hii.
Hapana kaka. Sehemu inayoishi au mazingira haya ninayoishi mimi nimeridhika nayo.
Sawa sawa, ila sasa kuna kitu kingine naomba. Hiki nakuomba usinikatalie dadangu, sawa? Leo nataka uende nyumbani kwangu ukapate chai ya asubuhi, ukapate chakula cha mchana, ukapate chakula cha jioni, kisha utarudi hapa mwenyewe ulipotaka kulala.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Wageni. Karibuni.
Asante. Asante. Zura, karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Mke wangu, nilikuwa naomba kidogo mkeka tukae maeneo yale pale yale, alafu muandalie chai mgeni. Sawa.
Ah, sawa nimekuelewa.
Zura, utakunywa chai na nini?
Na chochote kile.
Ah, basi. Utamtafutia kitafunio cha aina yoyote ile apate riziki. Sawa.
Ah, sawa nimekuelewa.
Zura, utakunywa chai na nini?
Na chochote kile.
Ah, basi utamtafutia kitafunio chochote. Mke wangu,
Abe mume wangu.
huyu ni mgeni wetu, pia ni rafiki yangu, anaitwa Zuhura.
Oh. Zuhura, karibu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani.
Asante, nashukuru.
Zuhura, najua hauwezi kumuona mke wangu kwa macho, lakini sauti umesikia.
Nimeisikia.
Huyu ni mke wangu. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
huyu ni mmoja kati ya marafiki wazuri sana kwangu, na kuna changamoto kidogo anaipitia. Nikiwa kama binadamu nafikiri anahitaji msaada wangu, na sio kwangu peke yangu, hata wewe pia. Inabidi tumsaidie huyu, sawa? Kwa hiyo si leo, hata kuna siku kupishana naye njiani, kama unakuwa na pesa kidogo unamsaidia, sawa? Unaweza kumuuliza kama amekula ama hajakula, unamchukua unamleta, anakula, anakoga vizuri, sawa?
Sawa mume wangu.
Mimi nimekuelewa. Basi acha mimi nielekee ndani.
Ah, basi sawa, sawa.
Sawa. Zuhura, mimi naelekea ndani mama.
Abe. Sawa.
Karibu eh.
Asante.
Zuhura, kula, kula.
Nakula ila.
Ai, pole, pole, pole. Taratibu. Karibu sana Zuhura, hapa ndo nyumbani kwangu, sawa eh?
Asante.
Kama unakuwa na uwezo wa kufika hapa hata kama mimi sipo. Sawa. Nakuja nakutana na mke wangu na unamwambia kama una shida yoyote atakusaidia. Sawa?
Basi sawa, lakini nilikuwa na kitu nataka nikuambie.
Kitu gani huko?
Unakumbuka uliniomba, kuna ombi uliniomba?
Lile ombi la kwanza lile kabla ya hili la pili.
Hewala. Sasa nilikuwa nataka nikuambie kuwa niko tayari kuishi hapa.
Kweli eh?
Ndiyo.
Nimefurahi sana. Nimefurahi. Kwa sababu hapa nyumbani naishi mimi na mke wangu. Na hapa nafasi ya wewe kulala na kuishi ipo. Utalala, utakula vizuri, utakoga, sawa? Nimefurahi kusikia hivyo Zuhura. Maliza kula, ukakoge kabisa, nitaenda kukununulia na mswaki, sawa? Jisikie uko nyumbani.
Basi sawa, nashukuru sana.
Ah, kula basi. Kula kabisa. Kula. Kula. Sasa mke wangu, kuna swala kidogo nataka tuzungumze.
Swala gani tena?
Asubuhi kipindi nakuja na Zuhura hapa, huko nilipomtoa kuna kitu nilimuomba. Nilimuomba Zuhura tuje kuishi naye hapa. Ombi langu la kwanza kwake lilikuwa hilo, lakini alinikatalia. Lakini baada ya kuja naye hapa, akaona ukarimu wangu na ukarimu wako. Bahati nzuri kile kitu kanikubalia. Nilimuomba Zuhura tuje kuishi naye hapa nyumbani. Zuhura anaishi katika mazingira magumu sana. Na yule binti anapita katika changamoto ngumu sana za maisha. Sasa nilimuomba tuje tuishi naye hapa nyumbani tuwe na familia moja. Na nafikiri ile swala ile ombi kanikubalia kwa sasa. Kwa hiyo nimekuja kupa taarifa na ushauri pia. Zuhura tuishi naye hapa nyumbani.
Kwani mume wangu, wewe sasa hivi umekuwa shirika la misaada? Yaani binti umjui, umemuokota tu uko barabarani, unamleta hapa nyumbani unataka kuishi naye. Akitufia humu ndani.
Mke wangu, acha maswala hayo. Hayo maswala ya kimungu sana. Mpaka nakwambia Zuhura tuishi naye humu ndani. Nataka nifuate taratibu zote za kiserikali. Tenda kwa mjumbe, tenda serikali za mitaa. Sawa. Alafu mke wangu, yule binti ni mdogo sana. Na kabinti kenyewe ukiona kazuri, lakini ni changamoto tu ya macho. Na mke wangu, wakati mwingine Mungu anaweza kukuletea fumbo tu katika maisha. Na Zuhura inaweza kuwa ndo daraja la mafanikio. Sawa mke wangu. Nakuomba.
Okay, sawa mume wangu, nimekuelewa. Maana wewe ndo mwanaume ndani. Mimi mwanamke tu, wala sina kauli.
Nashukuru kwa hilo mke wangu. Kwa sasa Zuhura ni mwanafamilia mwenzetu.
Sawa, hamna shida.
Sawa? Kuna katika lile begi langu mule kuna vitu niliweka pembeni pale, uliviweka kwenye begi?
Sina uhakika kama niliviweka au vipi. Maana si unajua mimi nina ugonjwa wa kusahau sahau.
Niliviweka juu ya kabati pale.
Hata sijaangalia.
Niambie mpenzi wangu.
Fresh tu.
Unajua nini? Nilikumisi sana.
Umeanza mambo yako.
Sio nimeanza. Yaani huo ndio ukweli.
Asante kwa kunimisi.
Vipi? Huyo jamaa yupo?
Hapana, hayupo, ametoka na ndio maana unaniona nipo hapa.
Manake yule jamaa kimbembe.
Sasa subiri siku ajue akunyonye mavi.
Ajua atamwambia nani sasa.
Tamwambia nani?
Sasa.
Takuja tu kujua.
Sawa. Mimi natamani uwe mke wangu.
Usijali kwa hilo. Na ndio maana naelekea mbioni nimtoe kabisa yule baba. Nikimmaliza mambo safi.
Kweli?
Ndiyo, si ndio maana najitahidi hivi.
Basi sawa. Hamna shida.
Sawa, hamna shida.
Usiniangushe basi.
Sitakuangusha.
Sawa.
Oya mwanangu. Yaani ukweli mwanangu mimi nishakuwa sielewi mwanangu. Version zinazoendelea mwanangu mimi sielewi yani. Mimi nishachoka ujue mwanangu. Nishazurura sana yani. Yaani nishazurura. Nimetembea kote mwanangu, Buza huko kote, Yombo Yombo Mpela yote. Mimi nimemaliza Mbande yote, Msongola mwanangu. Mimi oya, nishatembea sana mwanangu, mazingira fulani mpaka sasa mimi sielewi mwanangu. Nishatembea kila kona mwanangu. Oya, itafikia tu mwanangu mimi nitakubwaga. Nishachoka mwanangu, maana nimefikia tu huko mtaani mimi nikitembea mazingira fulani nini, mimi naonekana chizi mwanangu, nimeshikilia mtofali kafu ndio ujenzi bwana. Ah. Mwanangu mimi nimechoka mwanangu, nakupangilia mazingira mimi nimechoka mwanangu. Sema nini? Oya mwanangu, leo mimi ndo naamini mwanangu, anasema kuwa uyaone. Aya mwanangu, kuwa uyaone ndio sio magorofa, kuwa uyaone maajabu ya dunia. Oya mwanangu, wizi mbaya mwanangu. Oya. Oya mwanangu onjo, wizi mbaya mwanangu, wizi mbaya. Oya mwanangu, leo hii mwanangu sana, yani umegeuka tofali mwanangu. Kisa vitu vidogo tu mwanangu. Oya mwanangu, mimi nakwambia mwanangu, mimi nakufight mwanangu, nakufightia mwanangu. Ila nakuhakikishia. Hey, oya mimi naacha mwanangu.
Yaani kwa hiyo mdogo wangu D, uhuni umekufanya mpaka sasa hivi unatembea na kitofali, unazungumza mwenyewe barabarani.
Ah, ujue nini bro? Sio kama nimebeba matofali basi namna gani fulani nimekuwa chizi. Ujue mwenyewe unajua etikeli zangu zile nini? Za michano, zile mikano, ile michano mikavu. Sasa nilivyoona ile tofali hili, nikaona mazingira fulani hivi nini naweza nikalitengenezea tungo fulani hivi. Wewe mwenyewe unajua etikeli hizi hapa. Oya ya, tofali.
Usinikishe kama nguo. Kwa hiyo hiyo mistari haiji mpaka usuke, hiyo mistari haiji mpaka ubebe vitofali, unakaa hapa unazungumza majiani kama peke yako kama chizi.
Oya bro. Yaani hizo ndio version ambazo mimi sizitakagi yani. Yaani hizo unazoleta hizo mimi ndio waga sizimaindi. Oya mimi kusuka kwangu kuna kuhusu nini eh? Kusuka kwangu kuna kuhusu nini? Mbona tunaleteana hizo habari sio bro? Wewe mbona unapigilia mawani kama kipofu afu mimi simaindisho wala nini? Oya sikia bro. Kutangulia sio kufika. Sio kwa sababu wewe umetangulia umeliona jua basi wengine ukatona mazingira fulani hivi nini namna gani vipi? Oya vunga bro. Nitakukataa ujue.
Haya, sawa. Endelea na masuala yako ya kuimba imba, umebeba matofali na kusuka kwako. Mimi nafika hivi.
Poa.
Oa mwanangu we.
Oya. Vipi mwanangu, vunga vunga babu vipi?
Mbona mwachablo anaenda? Mzuie mwanangu, mpangilie kila kitu.
Oya wewe inawezekana vipi? Mwanangu jifikirii, ufikirii. Ha! Ningeanzaje anzaje sasa babu, mbona mwanangu na transaction ambazo sio mwanangu, ningeanzaje kumpangilia misondo kama hiyo? Mwisho siku namwambia oya bro, huyu hapa ndio ule mwanangu nini? Kageuka kitofa huyu hapa mwanangu, tunahitaji msaada. Oya ananielewa vipi yani? Au unataka nionekane chizi, si ndio? Nionekane mimi punguani muuni wako au sio?
Kwa mwanangu unapenda mimi ninavyokuwa kitofa.
Acha tikelizo babu, wewe tulia hapo mwanangu. Kaza niangalie mimi namna gani vipi ya kuweza kukutoa kukurudisha urudi katika yako ya kawaida.
Fanya kweli chafu yangu.
Sema nini babu? Ngoja niendelee kuzurura mwanangu kiatu. Hiki kiatu mwanangu kitatembea mpaka kiishe soli.
Zinduna,
Ndio bwana Majaliwa.
nafikiri juu ya ndugu yako Bodoza Tulipanga mpango kuhusu kutoa kafara la mumeo, lakini nashangaa mpaka leo siku zinazidi kwenda. Mnasubiri nini?
Kusema ukweli, hata mimi sielewi.
Zinduna, kipi usichoelewa wewe? Wakati ule ni ndugu yako, eh? Kipi usichoelewa? Unabidi utoe. Sisi nataka tule nyama, tuna hamu. Kama unaona shida basi kumtoa huyo mume wao ndugu yako, basi tukule wewe mwenyewe ujitoe. Ah. Mambo gani haya?
Sasa basi, nakupa siku 3 tu. Nawapeni siku 3 tu. Nahitaji akamilishe hili zoezi. Tumeelewana?
Ndiyo, nimekuelewa.
Hilo ndo la msingi.
Sawa, talifanyia kazi.
Sawa.
Mdogo wangu.
Abe dada.
Vipi lile swala?
Dada, yaani kuhusu lile swala ndo naelekea, yani ndo naelekea ukingoni. Najitahidi sana. Naelekea kufanikiwa sasa.
Sawa. Jitahidi. Tumekupa siku 3. Tumekaa mimi, Majaliwa na Bwana Adam. Tumekupa siku hizi 3 ufanikishe hilo jambo.
Sawa dada yangu, usijali kwa hilo. Yaani ondoa hofu kabisa. Mimi mwenyewe najitahidi sana.
Sawa.
Maana nahitaji kuwa huru na mimi.
Jitahidi. Inatakiwa ifanikiwe. Umtoe mume wako kafara, tunahitaji kula nyama sasa. Muda umefika. Na huyo binti ni nani?
Sio shemeji yako. Anajifanya mtu mwenye roho safi. Kamuokota huko binti kipofu kamleta hapa nyumbani, ndio tunaishi naye.
Kwa hiyo mnaishi naye humu ndani?
Ndio, ndio kama unavyoona.
Bila kunipa taarifa dada yako.
Hamna dada.
Kuwa una mgeni humu ndani.
Sasa ndio nimeshakwambia hivyo hapa.
Sawa. Maamuzi yako na mume wako. Ila langu hili moja. Ndani ya siku 3 jambo hilo liwe limekamilika. Tunahitaji nyama sasa.